Baada ya maandamano ya kihistoria kushuhudiwa nchini Kenya majuma 4 yaliyopita, Rais William Ruto alisema uchunguzi aliopewa ulibainisha kuwa shirika la Ford Foundation ni miongoni mwa mfadhili mkuu wa maandamano hayo ya vijana wa kizazi cha Gen Z.
And I want to call out those who are behind the anarchy in Kenya, those who are behind the sponsoring the chaos in the Republic of Kenya. Shame on them, because they are sponsoring violence against our democratic nation. Mimi nataka niulize watu wa Ford Foundation watuambie hiyo pesa wanatoa ifanye fujo ndio wapate faida gani? We are going to call them out and we are going to tell them if they are not interested in democracy in Kenya, if they are going to sponsor violence, if they are going to sponsor anarchy, we are going to call them out and we are going to tell them they either style up or they leave.
Ila sasa shirika hilo limevunja kimya chake na kuweka wazi kuwa halihusiki kwa vyovyote vile na kufadhili maandamano yanayoendelea nchini Kenya. Shirika hilo likisema kuwa ingawa linaheshimu haki ya Wakenya kuandamana kwa amani, haliungi mkono matamshi ya chuki yanayochangia vurugu kokote. Aidha, limeweka wazi kuwa lilifadhili kongamano la kuangazia athari za mabadiliko ya tabia nchini Kenya na litaendelea kufanya hivyo kuiboresha taifa la Kenya. Matamshi ya Rais Ruto yalitokea wakati ambao vijana hawa wameendelea kushinikiza serikali kuwajibika ipasavyo.
Na serikali timize na Kenya iendelee. Mambo ya kuongea sisi hatutaki. Mambo ya kuongea saa hii hatutaki. Hakuna kitu imebaki hapa. Sisi tunasema serikali ya Ruto imetuchosa kama Wakenya.
Fredrick Wambua, Undugu TV.